Yo, on to the next one kwenye kali kuliko inamhusisha jamaa anaitwa Bright, yani msanii wa Bongo Flava, tunamjua jamaa na magoma makali na nini, na anasema kwamba hajafulia kimuziki, japo sasa hivi amekuwa akifanya muziki, akifanya videos ambazo zinaonekana kabisa kwamba hii ni low budget kwa kukosa management. No, so kwamba ndo amefulia, ndo maana anafanya ngoma nyingi za inspiration na naamini kabisa ndo zinamlipa zaidi kuliko club bangers. E bana, amefunguka zaidi kupitia E News ya EastAfricaTV. Yes, Bright.
Wesoma, wahurumie wazazi wako wanakusomesha kwa tabu, wanauza vitumbua mara supu ili ununue kitabu.
Umekuwa ukiendelea kutoa ngoma nyingi sana za inspiration song. Hii ni kutokana na kwamba sasa hivi hatuna management, kwa hiyo tunafanya low budget, au sababu gani na kupelekea bado umekomaa kule ambako watu wanahisi hakuuzi kwa sasa?
Ah, alosema bauzi sijui ni nani. Watu wana uhitaji wa message kama hizi. Mimi ni mwanajamii, mimi ni kioo cha jamii. Tuna message nyingi, tunafanya kazi ya fasihi, tuna engo nyingi kama tatu sikosei, kuna kuelimisha, kuburudisha, kukosoa. Kwa hiyo tusiburudishe tu, tuna mambo mengine ya kijamii huko yanahitajika kupata elimu watu, kama idea kama hii ya Soma ni kitu ambacho kina wa inspire wanafunzi na changamoto zao, kuna vitu vingi yani kama hivyo. Kwa hiyo biashara ni biashara tu. Ukiangalia hata wimbo wangu wa Soma unavyoenda tofauti hata na nyimbo yangu yoyote ambayo nishawahi kuitoa. Kwa hiyo unaona kabisa kuna uhitaji, watu wanahitaji vitu kama hivi vya tofauti.
Walimu wapo wengi na shule zipo nyingi sana, nyumba inaanza na msingi, hayo mengine yatakuchanganya. Soma, we soma.
Kwa hiyo ulichogundua wewe ni kwamba inspiration song kwa upande wako zinauza zaidi kuliko hizi club bang ambazo ulikuwa unazifanya.
Kiukweli kwa sasa hivi na prove hivyo kwa sababu ukiangalia hata namba za views kwenye nyimbo zangu utaona kuna manyimbo kuna bonge la video, lakini namba ya kawaida. Hata pia mtaani mapokeo yanakuwa ya kawaida. Sasa unaona kabisa kwamba kuna mashabiki zangu mimi wanataka kuona uhalisia wa vitu ambavyo wako navyo muda wote. Kwa hiyo unakuta nikiimba labda mapenzi, mtu kateswa, umeonyesha ule uhalisia, kuna watu bilioni ambao wanaishi hivyo. Kwa hiyo wanapokea kwa mikono miwili naweza nikasema.
Sio kwamba umeona kwamba huwezi kuenda na hii kasi ya huku kwenye club benga benga nini, kwamba unaona kabisa wasanii wanafanya mavideo makali, budget zinakuwa kubwa, mambo ni mengi, kwa upande wako bado unajikongoja?
No, biashara ni inawezekana, lakini kila mmoja anatakiwa ajulikane huyu ni Bright.
Una uwezo wa kucompete?
Na biashara ikitaka, yani ukitaka usigongane na mtu au wateja mkagawana, ni kuleta bidhaa tofauti sokoni. Ndio maana Bright ameamua kwenda kwenye hizi engo tofauti tofauti.
So inspiration song hazihusiani na kufulia kwa Bright.
Na Bright hajafulia kiasi hicho jamani. Ingawa anahitaji msaada kutoka kwa fans wangu, na nashukuru Watanzania wananipokea kila kazi ninavyoitoa. Kwa hiyo Bright bado yupo na still ndio maana tunakomaa, tunapambana, hatuna management, ila mambo yanaenda kiasi chake.
So hata kama ikitokea una uongozi, mambo yako fiti, bado hizi nyimbo ni aina ya nyimbo ambazo utakuwa unaendelea kuzitoa.
Hata kipindi kile kama unakumbuka niko na Big Boss Mgalula, nilikuwa natoa ngoma kama Unga Unga Mwana, Mazonge, ni nyimbo ambazo sawa za mapenzi lakini ziko kwenye engo tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wameniamini kwenye miziki kama ya hivyo. Kwa hiyo kidogo kidogo tu kama nimebadilika pale kidogo, nilitoa ni wewe sina, lakini yani sio kiasi hichi ambacho watu wanapokea kwamba hey, yes, kitu kama hicho.
Ambazo uliona hazikwenda. So wewe umeona unaeleweka zaidi kwenye inspiration song na si kwingine.
Kabisa.
Kama imeshindikana sawa tu.